Haya mliyoyapata mkayatumie vizuri ili kutimiza lengo la taifa la kuandaa kwa jeshi la akiba, na kamwe mtu yeyote asije akawalaghai hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa letu lililotumia gharama kubwa kuandaa. Vijana mnaohitimu leo, pamoja na hadhara hii, napenda kuchukua fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Ukimwangalia mtu muda anaotumia kuangalia TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram, yani utaeleza hata sijui 100. Faida anayoipata haipo. Yaani dunia imeamua wakati mwingine kuwajaza watu mambo ambayo hayafai, wakati wenyewe wanapata pesa. Nadhani mnafahamu kwamba wamiliki wa mitandao hiyo ni matajiri wakubwa sana. Kwa mfano huyu wa TikTok amekuja juzi, lakini ni bilionea wa kutupwa. Lakini mnamfahamu wa Facebook, nadhani ndio bilionea mwenye hela nyingi katika umri mdogo. Sasa ukiwa mbunifu hivyo ndipo ambapo utaenjoy kwenye dunia hii. Lakini ukiwa mtumiaji, matokeo yake ni kwamba muda mwingi utaupoteza, lakini hakuna utakachokipata kwenye mitandao. Waulizeni walioanza kutumia muda mrefu, je, kuna faida gani? Kiukweli ni hasara tupu, kwa sababu natumia pesa, lakini hata akili inaanza kuyumba. Ukiwa unashinda kwenye mitandao, akili lazima iyumbe. Naomba niwakumbushe pia kwamba mwaka huu, mwaka 2025 ni mwaka ambao ni mwaka wa uchaguzi. Oktoba 2025 Watanzania watachagua viongozi, ikiwa ni madiwani, wabunge na rais. Kila Mtanzania mwenye sifa ya kupiga kura atumie haki yake ya msingi ya kupiga kura, kuchagua viongozi. Aidha, tujitahidi kudumisha amani, utulivu katika kipindi chote ambacho taifa hili litakuwa kwenye uchaguzi.
Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwafundisha vijana kwa mambo makuu matatu. La kwanza, kujifunza uzalendo wa dhati kwa nchi yao. La pili ni kujifunza ulinzi wa nchi yao, na la tatu ni kujifunza shughuli za uzalishaji mali na stadi za kazi. Kwa muda wote wa mafunzo yao, vijana walionyesha uhodari na umakini mkubwa kwenye kujifunza. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia tarehe ya leo, vijana ambao hawakumaliza mafunzo idadi yao ni watatu kutokana na utovu wa nidhamu.